Hapo mbele nasema nini? Kasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Sasa ahande liko Misri. Deka dabda. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Taita, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wataita, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Myebusi na Mhivi na Myebusi. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi ni miungu ambazo ziko Taita, si ati ziko huko Misri, ziko wapi? Ili niwaokoe na miungu ya mimanga. Mimanga na mbenge. Niwaokoe na maroho za maseso. Wataita wamesikia kilio kimefika mbinguni. Na sasa kama kimefika mbinguni, ni wewe usikie neno la Mungu na ukubali kugeuka. Kama ni madhabahu ama maagano iliyowekwa katika ukoo wenu, haiwezi kuvunjika kama huna neno la Mungu. Haleluya. Maana lazima wandu vyelelo. Hii si mapepo, ingawa pana majini. Hii ni maagano yaliyofanywa. Majini ni mrumba wasitu. Unaweza ndo kakatua vijini vitatu, ukaneniwa maneno, ukakuja ukaambiwa panda mahali fulani. Baada ya siku chache unaona nyoka zinatoka kila mahali, ni manyoka. Sasa lakini hii ni agreement. Hii ni seso. Huyu mtu alikuwa ameua, na alipokubali kugeuka, alipotoa viatu akatubwa, sasa akapewa ujumbe na Mungu. Sasa akapewa direction. Akaambiwa sasa ni wewe utakapokubali kuanguka mbele za Bwana, utakapokubali kusikia neno la Mungu, utakapokubali kupata direction ya kupelekwa na Mungu, utakapokubali mambo ya Mungu kamili, basi ndio utapata kibali ya kuambia watu wa kwenu nyumbani kwamba kuna madhabahu hapa inatutesa. Lakini hivi hivi hakuna. Maana madhabahu ina revenge. Kwanza kukagimanya na ndio kwa yenye ilagosha Bwana itakumaliza. Maana nimeona wengi. Mwingine alienda akasema haleluya haleluya, Bwana amenionyesha kuna mfuko mahali fulani, hata huko dado mwochegea. Beda ndugu mwana lomba kabisa na udeka nocha mzee. Dada nimeona kuna haraka sana. Lakini wewe hujui mambo ya madhabahu wewe. Hai ndugu, mimi naombaga siku hivi, nimeomba siku 7 na nikaambiwa na Mungu nikuje hapa unipe direction. Mwambie sasa kama nikupatie direction, fanya hivi. Wachana na vitu za watu. Sena kusende visungia. Wakashani majeshi. Yani chinkachuma tu. Nikuna nenda lomba nenda choma une kunenda visika na ngeta palungu ya mabantu baro bachekanda nao. Hapo alitoka hapa kijeuri chake. Wanda visungie katika jina la Yesu bwana huko. Wanda visungie wasikira luyanya nga. Na Nachasikia baada ya wiki moja dada bantu aende. Ani ona fikiri zile vitu zilitoka wapi? Zile vitu zilitoka Misri. Na bantu wecha na mama. Zile vitu si kitu rahisi rahisi hivyo. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wengi hawaelewi. Hapa Musa anaambiwa nimesikia kilio cha hao watu, lakini nataka uende. Bwana asifiwe sana. Na ukifuata hiyo Biblia sana utakuta yeye alijiami. Na alipojiami ndio akaenda kukomboa wale watu. Na wakati alipoanza kufanya kazi, wakati amekubaliwa kabisa, amepewa direction, Biblia inasema nini? Waganga na wachawi wote.
Farao akaitoa waganga na wachawi wake wote. Wakakuja kupigana na nani? Na Musa. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie nini? Wewe unapokubali neno la Mungu, unapokubali kuwa na direction ya Mungu, uelewe waganga na wachawi lazima watainuka kukupiga vita. Haleluya. Hapo lazima kujitayarishe. Lakini kama utakuwa umetolewa katika madhabahu na maagano ya Kitaita ya miungu za kwenu, hakuna mganga atakuweza. Maana hapa hawakuweza nani? Hawakuweza Musa. Maana Musa alikubali kutoka katika madhabahu, ndio akaanza kupigana vita. Sasa watu hawataki kutoka katika madhabahu, wanataka kupigana vita wakiwa ndani ya madhabahu, na haiwezekani. Ndio kudima kwenda kama mwasari wako ukae usekai. Hai ngumu. Ni ngumu. Hey. Kashua rungu no mono shua ndana. Kashua ndana no mono shua mkuki. Sasa na ndipo unakuta watu wale ambao saa hii tunang'ang'ana na, ukitaka kuangalia wale watu ambao tumepigana na madhabahu hapa, tumevunja madhabahu, utakuta huyo mtu amesonga mbele. Amesonga. Kama kuna mtu anayechau wanyauka nyauka, baada ya siku chache unaona Mungu amemfungua. Tunashukuru Mungu. Lakini sasa bado mpaka kabla kushinga sabuni ndivyo bwana. Ai dada amandu. Mpaka tufanye mashauri bwana. Bwana sasa. Mpaka tukufanyie mashauri. Sema mama nani? Ai, unajua mimi wanaambia nyinyi watu wazi. Kwa sababu hii injili ni ya kubariki. Hii injili ni ya kufungua. Andukulemie. Sasa udangangana na kumoni ngela machida kuneka kwanyu. Bado. Haya, da kushinga mafuta. Haya. Kwa ida healing pool. Taniko kwa zidi kufusika putu. Dada. Kudigori. Hai, lazima utuambie. Bwana sio sana. Maanake mimi wanaangalia hii huduma iko hapa miaka 16. Na watu wote waliopita katika haya madhabahu, wale waliunganika na hii madhabahu, wale hawakwenda wakaanza kutupa hii huduma mawe, wameenda mbali. Kuna msichana mmoja ako ng'ambo sasa hivi miaka 7. Hata nafikiri dadi unamfahamu. Na mpanga mchukuu hapo, mchukuu. Wale walikuwa wanatoka pale juu, watoto wa balozi. Huyo yani alishikilia hii huduma. Amejenga ligogo la nyumba. Voi. Na baba dachaba dachavala vidu. Oh, ukitoka hapa kama ukujiunganisha na ibada. Sasa yamguso dakale bana yamguso kurasha mpaka ya. Kwa hiyo akienda nyao ni akurasha nikufunye mtu wa ngongo. Maana mimi sikubembeleza, nitakubembeleza mimi. Nataka ubarikiwe. Pale kama ni kuolewa, watu waone ai kweli hapo kuna Mungu. Bwana sifa sana. Nikufundishe mpaka uelewe mahali Mungu yuko, Mungu ni huyu. Ukitaka kuacha Mungu utamwacha hapo. Saulo yule mfalme alitembea na Mungu, Samuel akiwa nabii, kumbe Samuel anaombea Mungu, anamwambia nini Esau, nini Saulo, kumbe Saulo amewacha Mungu. Mpaka Samuel anatokea na Mungu anambebelea Bwana kwa sababu sumbuka nao mtu niki. Huyu mtu nilimwacha kitambo. Seke mlombia na msiji. Bwana sasa. Sasa ndipo unakutaka watu wengi ambao wako katika register ile ya maombi ya hapa. Nawaambia mpaka Mungu anamwambia seke mlombia waende kwa waganga noko kuchana na. Na kwa tasikira wakwama noko cha unya message ya moja nandi. Hai, hebu nitesea na malombi. Kwa ili Mungu mlangera Mungu kwa ufungu achia. Tisena malombi kwenda karusa nyoni baganga kutesea na malombi kakazi. Bwana sasa. Kwa unyosho mbaba soko. Na kuneko mafumbaga kwa kuogo so kai tumanda tuseoki. Sasa tutakusaidia vipi? Na umewacha Mungu.
Na uliona Mungu akitenda kazi. Bwana Yesu. Kwa dadi yani bado watu hawajaona Mungu. Yaani bado hamjaona Mungu akitenda kazi. Unaona watu wanatoka mpaka Kisii wanakuja mpaka hapa. Watu wanatoka Kitale wanasema hapa ndio kuna Mungu. Watu wanatoka Nairobi wanakuja mpaka hapa. Kama yule ndugu yule kijana Garissa hawa. Ndege ni pesa ngapi mpaka Mombasa? Pesa ile mpaka Mombasa na ndege. 8,000. Na huku kwa mtu kwani hawa shilingi 50 kumabunda nyana kucha. Ama mtu anya kisagala kuchana mau kwale mwankucha. Na hivyo mtu amelipa 8,000, hesabu kutoka hapa mpaka hapa inakuja 10. Hata machike ni bado ndio ugui. Na wewe ukibuya sana wewe na 10,000 20, 20,000 amemaliza. Ili aje afike kwa hii madhabahu. Bwana Yesu sana. Sasa tuka nani? Mama sistuki. Watu wanatafuta Mungu. Naona? Hapo nasemaje? Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akamwambia Musa, akampatia direction kwamba hawa watu ukiwatoa utawapatia nini? Utawaleta waabudu Mungu katika mlima huu. Haleluya. Sasa Mungu aliponipatia direction, nikaambia na Mungu, wache waabudu hapa. Haleluya. Ndio wapate baraka zao, ndio wapate kukutana na Mungu, ndio wapate kupata. Wale hawana mashamba wapate mashamba, wale hawana kazi wapate kazi, wale yaani maisha yao yale yaliyokuwa yameharibika katika miungu za kikwao, wapate Mungu ndani ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaonaga mara nyingi wanaambia nini, hata kama mimi siko, madhabahu haya inaunganishwa na, hata kama nikienda Tanzania, hata kama nikienda kuhubiri wapi, ni kwa sababu bado hatujapata zile mashini kubwa. Mkitaka nikienda kama niko Kisii ndio nihubiri nikiwa Kisii, kuna kumebaki kitu kidogo tu, hiyo mambo yakamiliki. Bwana asifiwe sana. Ili nikiwa huko kama nahubiri kama ni Kitale, naunganisha kanisa la Kitale na hili na wale watu wako nje. Tutakuwa mkiona Kitale naonana hapo nikiwa huko. Lakini bado tunang'ang'ana, Mungu wetu ako kazini na tunazidi kuendelea. Bwana asifiwe sana. Maana bengi bikacha kanisa ba yata vifu vya ngilo ni maji. Taudi. Kwa na mchungaji hapa tena akona upako hata kuliko mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu aliniambia niwaachie kijiti. Huyu ni Elisha huyu. Kwa hivyo msio na wasiwasi hata kama mimi siko, huduma inaendelea. Bwana asifiwe sana. Na bado kuna mwingine pale nataka nimkochi. Naona huyu. Huyu kwa hapo. Huyu mtu wa Yesu. Ukuye naye karibu. Kwasikira? Nasikia. Maana unokaba vile kwa tajwa bado mkubwa vile kwanza. Bwana anasema kijana yetu mwingine ndio huyu.
Bwana asifiwe sana. Endelea kuendelea kujiombea ili Bwana aweze kufanya kazi. Amen. Nafikiri Bwana wabariki sana. Tuombe kwa ajili ya